Wanatuletea mataka, wanaleta na magari wanashusha. Harufu kali inatujia. Tunapata matatizo makubwa. Watoto wetu wanacheza huku bondeni. Watoto wetu wanakuja kuchota mimaji huku. Wanafunzi wakitoka shule wanavuka mito. Wanachota mimaji ya mimavi yanakuja kumwagwa mtoni. Kwa hiyo athari yetu ni kubwa. Tunavotoka hapo, mto huu mvua zikinyesha, huku kuna maji yanatoka huku yanarudi upande wa kushoto. Kwa hiyo tunakuwa tunapata athari kubwa pale tunapoona maji ni mengi na nyumba zetu zinazidi kumomonyoka. Kinachosababisha ni takataka. Hizi takataka ndo zinasababisha, kwa sababu wanaleta na malori na toyo na vitu vingi wanavileta. Wanaleta vina wanashusha huku bondeni. Sababu hizi taka walikuwa na sehemu za kuweka huko Pugu, lakini hawataki kupeleka. Wanakuja hapa wanalipiwa bukubuku. Wale pale wanapewa bukubuku. Wakishapewa buku wanakuja kumwaga mataka, lakini kama serikali vile haijui. Kwa hiyo sisi wananchi ndio tunaoathirika. Kwa hiyo si lalamiko letu, hizi taka hatuzitaki, watafute sehemu ya kuzipeleka.
Mto wetu wa Msimbazi na hawa wamwaga taka. Wamwaga taka wanakuja wanatufinyia mto kiasi kwamba nyakati za mvua zikifika, basi huwa unabana mto unakuja eneo letu la makazi, wakati huko wanakomwaga taka hakuna makazi. Sasa huyu mwenyekiti wa Butiama hakuna jambo ambalo analifanyia kazi. Nini sasa sisi tufanye wananchi? Kwa hiyo tunaomba serikali itutetee kutokana na hili, walifanyie kazi. Kwa hiyo kero yetu taka zisiletwe huku Msimbazi na zikatupiwa Msimbazi, kwa sababu ndio sababu ya kubana mto na maji yakija yanatafuta maeneo ya wakazi. Kwa hiyo tunaomba serikali itutetee kwa hilo.
Na hii imechukua muda gani hasa?
Sasa hivi na muda karibuni miaka 4 inaendelea kufanya, yani karibuni miaka hata 6. Maanake kila nyakati zikifika mengine yanabaki, mengine yanaondoka, wakija wao wanaongeza tena mengine. Sasa haya tunayaona kila mwaka. Sasa safari hii tumechoka na sisi kwa sababu tunazidi kuathirika, majumba yetu yanaondoka. Sasa tumechoka ili swala hili.
Bonde la Msimbazi kwa kweli limekuwa ni gumzo sana, hususani wakazi wa Tabata ya Msimbazi. Lengo letu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba ili bonde mtusaidie. Tumekuwa tumeathirika sehemu kubwa sana, kuanzia bomba kubwa mpaka darajani hapa. Eneo hili limekuwa si rafiki sana kwa wakazi wa Tabata, hivyo tunaomba msaada wako, tunaomba utusaidie, hususani at least tupate gabioni ambazo zitazuia makazi ya watu yasiweze kuondoka. Hivyo tunakuomba sana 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 mama, tunategemea kwa awamu hii pamoja na viongozi wako wa chini, hususani wabunge wanaosimamia eneo hili ambaye no Kamori, nani Bonnah Kamoli, tunaomba asimamie hili jambo na aweze kutekeleza, maana wananchi wamekuwa wakilalamika sana juu ya mto Msimbazi. Mto Msimbazi imekuwa gumzo kwa wakazi hawa, hivyo tunaomba mama utusaidie kwa hilo. Kuna magreda ambayo yako hapa bondeni, lakini bado hatujaona msaada wake, bado hatujaona kabisa. Tunahitaji gabioni ambayo itajengwa kwa mawe. Hiyo tunaona ndiyo itakayotusaidia kwa upande wetu. Nyumba zetu zimeondoka, si chini ya nyumba karibu 20 30 huko zimeondoka. Hivyo tumepungukiwa na wakazi. Hata we mwenyewe pia kwenye kura umepungukiwa, maana yake wamehama kwenda sehemu zingine tofauti.
Huko washajaza wenzetu nani matakataka. Kwa sisi huko hamna matakataka. Kwa hiyo yanavyokuja yale maji yanavyokuja kwa kasi, nyumba zetu tunafanyaje? Zinaathirika. Ehe. Tunaathirika kama wenzetu wameondoka mwaka juzi, mwaka jana wote wameondoka. Kwa sababu nini? Na mporomoko. Wanavyochimba kijiko kile pale kama kijiko na wasema hivi wanajenga wapi mpaka pale. Kwa hiyo je, wajenge mpaka pale? Sisi na sio huku tunaathirikaje? Tunaomba wakijenga kule na huku watengeneze. Wasipojenga kule, wakijenga kule sisi tutaandamana. Kwa nini wajenge kule huku wasifikie, wafike pale tu kwenye nani, usije huku hakujanyooka, huku kumenyooka. Tunataka kote watengeneze. Kwanza huku mpaka kule. Ehe, harufu jamani, harufu. Harufu. Ehe, mpaka kwenye roho. Nakwambia minsi, nakwambia kama tupo Dodoma, kumbe tupo mjini kabisa. Kwa sababu gani tufanye kama hivyo?
Kwa majina anaitwa Halima Abdalla Sefu, ni mwenyekiti wa shina namba 2 na pia ni mkazi wa eneo hili la kando kando ya mto Msimbazi. Kwa kweli sisi kero yetu ni namna ambavyo mto ulivyo.
Tena haswa kwa wenzetu wa upande wa pili. Sisi upande wetu tuliopo ni huu, lakini wenzetu wa upande wa pili wanachokifanya sio sawa. Wanatoa takataka huko zinatoa, wanaleta, wanakuja kutumwagia hapa. Wanazidi kuubana mto, unaona. Wao wenyewe kule hawaathiriki, tunayeathirika ni sisi. Jitihada mbalimbali zilishafanyika za kufikisha taarifa kwa mwenyekiti wa eneo hilo wa mtaa wa Butiama, lakini hajalifanyia kazi. Watu bado wanamwaga takataka. Hata sisi inapofika mahala wakati mwingine tunakamata mikokoteni pale tunawakataza, lakini haitusaidii kwa sababu jinsi inavyoonekana yawezekana wakawa wameruhusiwa. Hata kama hawajaruhusiwa basi kuna namna ambavyo mwenyekiti analifahamu hili swala, kwa sababu malalamiko yalishafika na hajalifanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunachoomba hili swala lifanyiwe kazi. Kwanza kiafya tu sio nzuri. Kukija maradhi ya mlipuko, aisee, maradhi haya hayatoanza na wao. Sisi tunaokaa karibu na hilo eneo ndo tutakaoathirika. Pili, pia vile vile wanazidi kuubana mto, kwa sababu huku ndiko ambako nyumba zimekatika sana. Ina maana kule kwenyewe kuko vizuri, huku ndo ambako kuna, kwa hiyo wanavyomwaga kule takataka kule kwao kunazidi kujaa, huku kwetu sisi kunazidi kuwa kufinyu. Ina maana mvua inaponyesha tu itaanza na sisi upande huu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili swala lishughulikiwe. Kwa kweli tunapata adha, yaani ile ni adha, kwa sababu hata mvua zikinyesha kidogo ni harufu kweli kweli. Wao huko wanaishi vizuri, sisi ndo tunaoteseka. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili jambo lishughulikiwe. Yaani tulikuwa tunaomba kabisa mwenyekiti kama ananisikia afanye mpango, azungumze na hawa watu. Sisi hatutaki wamwage takataka hapa. Kilichopo kama hili jambo likiwa halijashughulikiwa, sisi tutakachokifanya wenyewe tutaamua, tutakuwa tunanyang'anya wale watu mikokoteni, tutawapeleka mbele ya safari, watuambie kama hapa pameruhusiwa kumwagwa takataka, kama hii ni dampo, kwa sababu sehemu za kumwaga taka zipo huko, dampo si zipo, wamwage huko, sisi hapa hatutaki. Ni muda sasa, kero hii ni muda sana, takribani hata miaka 5 hata 6 hata 7. Yaani na maana hii kero ni sugu. Ni sugu, tumeshahangaika sana. Kuna muda walikuwa wanafanya kutuchomea, walikuwa wanaleta maganda ya kufua madafu, alafu wanamwaga kule, wanaanza kuchoma. Ikishafika jioni mida ya saa 9 saa 10 huku hakukaliki, ni moshi mtindo mmoja. Kuna muda tena wanatoa sijui takataka za namna gani za plastiki huko, wanakuja wanamwaga alafu wanachoma. Kwa hiyo kero hii ni sugu, ni ya muda, sisi tumeshachoka sasa. Tulikuwa tunaomba mamlaka zinazohusika na hili bonde waangalie hili jambo. Tulikuwa tunaomba watusaidie, wafuatilie, watusaidie. Wenzetu Vingunguti huko wanachokifanya hapana, sio sawa. Wafuatilie, watusaidie.
Mimi naitwa Elvis Bwama, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Butiama. Kuhusiana na swali lako, kwanza sisi kama mtaa tunahakikisha kwamba tumeweka walinzi shirikishi ambao wanadhibiti hao wanaomwaga taka. Kusema ukweli, takataka hizi zinamwagwa usiku na wanaomwaga takataka hawajulikani. Wanatoka huku, aidha wanatoka kwangu au wanatoka kwa mwenzangu, lakini mwagaji wa takataka ni kweli upo, na juhudi tunazochukua ni kuwakamata na kuwapiga faini. Kuhusiana na ile mikokoteni, kama mtakuwa mlipita pembezoni kabisa huku karibu na kibao kile cha mto Wami ambao wameweka pale maelekezo kwamba mto usifanye nini, usichafuliwe. Kuna kiwanda kiko pale ambacho kinachakata takataka. Kwa ile mikokoteni inapokusanya zile takataka, wanaenda pale katika kuchakata zile faida wanazopata, kama ni za kuuza wanaenda kuuza, kwa hiyo wamepata ajira. Lakini sisi hatujamwelekeza mtu aende akamwage takataka pembezoni mwa mto Msimbazi. Wale ni wananchi wangu ambao wanafanya shughuli zao kihalali, ni wajasiriamali, wanapika damu, wanakwenda kuuza. Lakini pia kuna watu wa mbolea. Ile mbolea inatoka machinjioni, inamwagwa pale, inaanikwa, watu pia wanapata riziki, wanajitafutia riziki zao. Rai yangu kwanza, mimi na mwenzangu au mimi na majirani wangu tunatakiwa tushirikiane katika kuhakikisha tunadhibiti hiyo hali, kwa sababu tukiruhusu hali hiyo ikaendelea, manake mvua zinapozidi kunyesha basi athari zitaongezeka. Lakini lingine ambalo wenzangu wa mtaa wa pili ambao shughuli za mchanga zinafanyika baina mimi na yeye, pale panajengwa gabion mita 100 kwa ajili ya kuokoa nyumba zao, na zoezi limeshaanza, nafikiri mliona, sijui mliwaonyesha pale kwenye gabion. Kwa hiyo ni juhudi ambazo serikali inazichukua kushirikiana na wananchi. Si kwamba serikali inawacha wananchi nyumba zao ziondoke, hapana. Lakini swala la kushirikiana kulinda watu wasimwage takataka, tushirikiane wote kwa pamoja.